Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA imefanya mkutano mkuu ulioambatana na uchaguzi wa jumuiya hiyo kwa lengo la kuendesha vyema gurudumu la kutetea haki za wanawake na watoto visiwani Zanzibar. Mkutano huo uliojumuisha na uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi watano akiwemo mwenyekiti mpya wa jumuiya hiyo umefanyika katika ukumbi wa Kidonge Chekundu mjini Magharibi Unguja. Mgeni rasmi wa mkutano huo ambaye pia ni mrajisi wa asasi za kiraia ndugu Ahmed Khalid Abdullah ameipongeza jumuiya kwa jitihada zake na kutambua mchango wa ZAFELA katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji.
Niwapongeze sana sana kabisa ZAFELA, na niupongeze uongozi ambao umepita ukiongoza na mwenyekiti wetu. Hongera sana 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 kabisa. Kwa kweli nikiri, mashirikiano ambayo tunayapata na ZAFELA ni ya kupigiwa mfano, na kwa upande wetu sisi kama serikali tunaiona ZAFELA kama ni jumuiya ambayo ipo katika mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba Zanzibar tunapata mabadiliko ya kimaendeleo, na serikali inathamini zaidi juhudi za ZAFELA hasa katika swala zima la kuongeza nguvu za mapambano katika vitendo mbalimbali vya udhalilishaji. Hongereni sana ZAFELA.
Wakati huo huo, mgeni rasmi Ahmed Khalid amesema serikali inathamini jitihada zinazofanywa na jumuiya zinazojishughulisha na sheria, na hapa anaeleza.
Niseme kwa upande wa serikali tunathamini sana jumuiya hizi hasa ambazo zinajishughulisha na masuala ya sheria. Tunafahamu na tunathamini mchango wenu mkubwa unaowasaidia wananchi mbalimbali, wengi wao wakiwa hawana uwezo, kuwapa usaidizi wa kisheria na hatimaye kuweza kutatua changamoto zenu mbalimbali.
Mara baada ya mkutano huo, zoezi la uchaguzi limefanyika ambapo mwanasheria Hamisa Mmanga Makame ameteuliwa kuwa mwenyekiti mpya wa jumuiya hiyo kwa kupata kura asilimia 89.4. Samira Mbaruk, ZAFELA TV.